Sema asante kwa sababu wamefika ukomo, si kumaliza elimu yao, lakini ewe Mfalme, ni kwa ajili ya maandalizi ya kuanza hatua nyingine ya masomo. Baba, ninasema asante kwa sababu uliwapenda watoto. Ninasema asante Mungu kwa sababu uliwapenda wazazi na walimu. Na ndio Bwana tunasema asante. Ni kipindi hiki ambacho sasa Baba tumekusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba Baba, tunapoanza tukio hili na sherehe hii, Baba utulinde, amani yako iwe pamoja nasi, utupiganie Roho yako Mtakatifu Baba awe juu yetu. Asante kwa ulinzi, asante kwa amani yako. Katika jina la Yesu Baba ninakushukuru, ninasema asante, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Kadori! How do you feel? How do you feel? Mr. Banda! Mr. Banda, yeah! Bakadori! Bakadori! How do you feel? How do you feel? Mr. Banda! Mr. Banda, yeah! Mr. Banda, yeah! Right. We are jumping.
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 We are walking.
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 We are jumping.
We are jumping.
We are jumping.
We are jumping.
Good. What is it? Richard Bona.
We are jumping. We are jumping. We are jumping. We are jumping. We are walking. We are walking. We are walking. We are walking. We are sitting. We are sitting. We are sitting. We are sitting. We are standing. We are standing. We are standing. We are standing. We are waving. We are waving. We are waving. We are waving. We are dancing. We are dancing. We are dancing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Thank you very much. Thank you very much. Clap your hands. Asante. Thank you.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Thank you very much. Please of ours. Yes. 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 Good.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you.
Fantastic. Kina mama, piga vigelegele. Watoto wanarudi, asante sana. Asante sana watoto wazuri. Naomba mrudi kwenye siti zenu. Basi watoto wazuri.
Toa. Kwa kweli tunawaleta watoto wetu wakiwa hawajui chochote, yani wako sifuri, zero. Lakini kwa baada ya miezi kadhaa unakuta mtoto anaanza kubadilika, anajua kusoma, anazijua herufi, silabi. Kwa kweli inafurahisha. Tukiwa kama wazazi tunafurahia kwa kweli. Sidhani kama kuna mzazi ambaye anaweza akafurahia akamwona mtoto wake kuwa anatoa ada, analipia kila Kitu alafu hakuna maendeleo yoyote ambayo anayaona. Kwa kweli wazazi, niwape tena pongezi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tumeona matunda watoto wetu wakifika majumbani kwetu, tunawapa madaftari wanasoma, tunawapa makaratasi wanasoma. Kwa kweli pongezi tena kwenu. Sina mengi zaidi ya kuwashukuru kamati nzima, mwalimu mkuu pamoja na uongozi mzima. Kwa kweli mnatulelea watoto wetu vizuri na Mungu awabariki.
Upo? Asante, naona mnaona ni jeshi la kesho. Ubarikiwe sana kwa kuleta hao watoto hapa. Mimi ni balozi wa mtaa huu. Waliponialika nikasema mimi nasafiri kutoka safarini, nikakuta katibu wangu ameleta ile barua amerudisha nyumbani. Kwa hiyo nilipofika nikaamua kuja hapa, maana na mimi nimefurahi kwamba watoto wetu wanatunzwa vizuri, wanalelewa vizuri. Wangekuwa saa hizi wamezagaa tu mitaani, lakini kwa saa hizi hatuwaoni. Mungu awabariki sana. Muendelee pia kuhusiana na walimu wenu, hata kama ataenda shule ya msingi, mnaposikia michango ujue madarasa yanaongezeka. Tupo sisi huwa tunatembea, wengine huwa wanatuchukia, lakini sisi tunajua kwa hata wakichukia.
Akiana na jumuiya kabisa, sio kitu cha kawaida kwa kweli. Yaani kwa mwanadamu wa kawaida kumtreat mtoto wa mwenzio kama hivyo sio kazi ndogo. Nawashukuru sana walimu, nawashukuru sana kwa msaada wenu. Na nina mtoto mwingine nafikiri nitaanza kumleta kuanzia Jumatatu, na pia nitachangia shilingi 50,000 kwa sababu wao wanakuja nyumbani kwa madaftari. Asante.
Wageni rasmi, sijui wageni waalikwa, sisi sherehe ni ya kwetu, kwa sababu sisi ndo wasimamizi wa vituo vyote vya kulelea watoto wadogo mchana kwa halmashauri ya mji wa Tunduma. Nimeongozana na wenzangu, nao watajitambulisha kila mtu kwa nafasi yake. Kwa machache naweza nikasema kwamba tunashirikiana sana na Bwana Lucas kwa sababu kiufupi, bila sisi na yeye anaweza asifanye shughuli zake au kuwalea watoto katika mazingira salama, kwa sababu sisi huwa tunashauriana naye, tunamwelekeza namna gani inatakiwa kituo kiwepo, kiwe watoto walelewe katika mazingira gani, na elimu pia ambayo inatolewa itolewe katika misingi gani. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niwaase wazazi, unapomleta mtoto katika mazingira kama haya ni uamuzi mmoja mzuri sana, kwa sababu unaweza ukaangalia kwamba ni watoto wangapi ambao wapo mitaani, na pia ukiangalia kwamba kwa mji wetu wa Tunduma wazazi wengi sana tumekuwa busy katika biashara. Kwa hiyo unakuta unaenda unafanya kazi huko, hujui kwamba mtoto anaishi vipi, anaelewa vipi. Lakini watoto kuwa hapa kwa muda wote, kuna walimu na wasimamizi ambao wanakuwepo hapa.
Naitwa Emmanuel Daniel Stinga, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji Tunduma. Mwenzangu amezungumza mengi mpaka ananinyima mimi nafasi ya kuongea, lakini kikubwa ambacho na mimi nataka nisisitize ni kwamba mji wetu umekuwa sana, ni mji mkubwa sana, na matukio ndivyo yanavyozidi kuongezeka, na hasa matukio ya watoto. Matukio ya ubakaji, kurawiti watoto ni mengi, lakini tunashukuru hizi shule ambazo zinaanzishwa, hizi tunaziita daycare ambazo ni shule za kulelea watoto mchana. Hawa ndio wanaonyesha ushirikiano kwa kusaidia watoto zetu wanakuwa katika mazingira salama, kwa sababu wazazi wengi wa Tunduma tuko busy sana.
Saizi na wakubwa zangu wakubwa, shikamoni. Kwa majina naitwa Salela Abel Samson, ni afisa ustawi wa Tunduma. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu waliohudhuria ndani ya miaka miwili, waliokuja kuanza ukubwa wao wa maisha. Wazazi nawapongeza, mmewaleta sehemu salama, sehemu ya uhakika na sehemu iliyobarikiwa. Sio kwamba naisifia, mtoto yote anayeanzia St. Martin lazima atafika juu, lazima atafika juu. Naombeni niwapongeze kwa hilo, kwa kuchagua sehemu sahihi.
Ikiwa na wanafunzi 12 na walimu wawili. Tuliendelea kufundisha wanafunzi hao kwa hali na mali. Ilipofikia mwaka 2015 wanafunzi waliongezeka, tukawa na jumla ya wanafunzi 26.
Tulivyoona wanafunzi wanaongezeka, tulianza kuboresha mazingira kwa kuchora picha za kujifunzia. Baada ya kuchora picha na kuongeza juhudi za kufundisha, wanafunzi waliongezeka hadi kufikia 34 mwaka 2016. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mazingira, tulipambana kuwatembelea wazazi na kuwaomba watoto hadi sasa 2020 tuna jumla ya wanafunzi 56 ndiyo tunaendelea nao na walimu 4. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yetu tumepata ambayo kwa sasa ni rafiki kwa watoto. Watoto kwa siku wanapata milo miwili, asubuhi uji na mchana chakula. Wanafunzi wetu wanajua kuhesabu, kusoma na kuandika. Tumefanikiwa kufanya vikao vya wazazi mara 4 kila mwaka. Tumeunda kamati ya wazazi tunaoshirikiana nao vizuri katika malezi ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, zipo changamoto zinazoturudisha nyuma katika kufikia azma ya malezi ya watoto katika shule yetu.
Ila tu kwa kifupi, nilikuwa najaribu kupitia changamoto za risala ambayo ilikwenda kupita mbele yetu hapa katika shule yetu ya Marte. Nimekuta kwamba ni mambo makubwa sana. Kwanza niseme wazi kwamba niwaweke katika hali salama. Mimi sio mgeni rasmi, mimi ni mgeni mwalikwa. Baada ya kukuta mgeni rasmi hajafika, nikapigiwa simu kwa haraka sana kwamba tunakuomba uje badala ya mgeni rasmi. Kwa hiyo msije mkashtuka sana kuona kwamba mgeni rasmi ni huyu au ni nani, yupo aliyekuwa ameandaliwa. Kwa hiyo tusameheane juu ya hilo. Lakini katika risala hili ninapopewa mwaliko huu kuhudhuria katika kikao hiki cha leo, nilitegemea huyu bwana anadai kwamba ameishiwa chaki. Nilijua kabisa kwamba kama ni chaki nitachangia hata shilingi 10,000 itakuwa inatosha. Sasa nashangaa kufika hapa nakuta ni changamoto kubwa kubwa mno. Hivyo nimetafakari sana hapa katika bahasha hii niliweka kiasi kidogo sana, nikijua wazi kabisa kwamba huyu bwana anataka kuchangiwa kwa ajili ya kununua boksi za chaki, lakini baada ya kufika mazingira haya sijajua hata kabahasha naweza nikamkabidhi nani kwa haraka tu aliyeandaliwa kupokea hapa bahasha. Mimi nimalize moja kwa moja. Kabidhi huyu madam, lakini kiasi kilichopo humo kilikuwa ni cha boksi moja ya chaki. Kwa changamoto, niko katika benki ya ABC. Karibuni.
Mtazamaji wa NVP Media, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.